Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe.
Yes, tumerejea tena mtazamaji wa Top Plus TV, anaitwa Pinela, wimbo unaitwa Hakuna Mungu Kama Wewe. Ni wimbo ambao umetoka mpaka hivi sasa una miezi 11, hujafikisha mwaka, ila ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Tumemfahamu pia kupitia wimbo huo Hakuna Mungu Kama Wewe. Kwa mara nyingine tena tunaye siku hii ya leo, baada ya kutoa Hakuna Mungu Kama Wewe, kuna nyimbo mbili hivi amezitoa na bado hatukukuwa tumepata naye exclusive interview, lakini leo kwa mara nyingine tena tuko naye na tunataka kufahamu mengi sana kutoka kwake. Amekuwa kimya kimya, lakini kazi zake zimekuwa zikifanya vizuri sana, lakini pia umekuwa ukimsikia hapa na pale, kwa hiyo vitu vingi sana vimeendelea, ila leo tuko naye hapa exclusive kabisa. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, nikukaribishe tena na tena na tena kwa udhamini mkubwa kwa Grace Products Limited, watengenezaji wa bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa mara nyingine tena, kwa wewe ambaye unaungana nasi unaitazama Star Times, Top Plus TV, Star Times channel namba 116 na Continental Decoder channel namba 29. Official Pinela, Pinela Justine.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom.
Shalom, shalom.
Mzima za siku nyingi.
Mzima kabisa. Nzuri tu.
Nimefurahi kukuona leo tena.
Asante, asante. Thank you so much.
Japokuwa unaonekana sana siku hizi. Pinela siku hizi unaonekana sana.
Asante, asante. Eti
Se, hongera, umependeza sana.
kwa Mungu. Asante sana.
Kazi zinazidi kutoka kadri ya siku zinavyozidi. Kwa kazi pia unafanya vizuri kwa kweli.
Yes. Asante sana.
Unajitahidi kwa hilo.
Asante sana.
Hakuna Mungu Kama Wewe ni moja kati ya wimbo ambao umekutambulisha vizuri sana na umefanya vizuri sana.
Yes. Yes, yes.
Umekuwa na mafanikio gani kwako Hakuna Mungu Kama Wewe?
Hakuna Mungu Kama Wewe ni nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri na hadi kesho.
Vizuri.
So hata nikisimama nini
Nikiimba.
exactly watu yuko kumbe ni yule dada nini Mwarabu ehe, ni yule yani.
Ndio aliimba Hakuna Mungu Kama Wewe.
Kwa hiyo ilipokelewa vizuri hata viewers wake na yeah, yani wako vizuri sana.
Akuita dada Mwarabu. Wako vizuri sana. Okay. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, thank you.
Na bado tunaona unaendelea kutoa kazi nzuri sana.
Yeah.
Umeona pia baadaye ukatoa Umenizunguka.
Umenizunguka.
Umenizunguka pia na yenyewe ninavyoona jinsi ilivyofanya, imefanya vizuri hata zaidi ya Hakuna Mungu Kama Wewe.
Imefanya sana sana sana, ile si ya vijana sana.
Hongera kwa hilo, kwa sababu ni mara chache sana pia kwa waimbaji kutoa kazi nzuri alafu tena baadaye unatoa kazi nyingine nzuri ambayo inazidi ile nyingine.
Ni kweli. Kazi nzuri, yeah, ni kweli kabisa.
Hakuna Mungu Kama Wewe umesema ilikuwa ya vijana sana, kwa sababu kwa kuna uchezaji sana kule, hata biti zake tu jinsi zilivyo, na hata wewe mwenyewe mule ndani umejitahidi kucheza.
Ya vijana kweli kabisa. Ila sijui. Sijui kucheza jamani, sijui kabisa kucheza.
Umenizunguka, lakini ni moja kati ya wimbo ambao umetulia sana, unausikiliza, unaeleweka vizuri.
Yani kweli kabisa. Yeah, ni Zouk.
Hongera kwa hilo pia.
Asante sana.
Kwa nini ulitoa Umenizunguka? Ilikuwa imebeba nini ndani?
Ile nyimbo kipindi hicho na ushuhuda, like naona kila nikigusa kitu kinafanikiwa.
Kinafanyika hivyo.
Exactly. So nikaandika ile nyimbo. Yeah.
Okay. Sawa, na baada ya hapo pia ukakaa kimya kidogo, sasa hivi umetoa hii nyingine, Nimebaki.
Yes. Nimebaki.
Na kweli umebaki. Vipi lakini
Nimebaki ni historia ndefu kidogo.
kabla tujaja huko kwenye Nimebaki, tuambie kwa ujumla unaonaje kazi kwa jinsi ambavyo zinaenda za kwako? Wewe pia ni mjasiriamali lakini pia mwimbaji pia.
Yes. Yeah, kweli.
Kazi yako ya uimbaji unaona inapanuka vile ambavyo ulikuwa unatarajia?
Yes, 100%. Inaenda taratibu ila sure.
Okay.
Yeah.
Inapanda.
Hautumii nguvu nyingi sana.
Situmii nguvu. Yaani katika watu ambao hawatumii nguvu, jamani mimi situmii nguvu.
Wazee wa uzuri unachangia.
Ah.
Kuna watu nishasikia wanasema, bwana huyu Pinela huyu, yaani hata kuimba kwenyewe sio sana, ila the way jinsi ambavyo anaonekana, umbile lake, muonekano wake, ndivyo ambavyo vitu vinambeba bana.
Sio utumishi. Kweli. Eti hamna kitu kama hicho.
Haujawahi kusikia hizo shutuma?
Nimeshasikia na wana comment pale chini. Yeah, yani mimi nishazoea sasa hivi.
Ushazoea. Hongera sana.
Nishazoea.
Unajua kwa watu ambao yaani kwa waimbaji wa muziki huu wa Injili huwa ni mara chache chache sana kusikia mtu anaifurahia hiyo hali.
Thank you so much. Sana.
Kuna mwingine anaweza akapanic, lakini kwa kweli imekuwa inaonekana kama ni vitu ambavyo vya kawaida, acha iwe hivyo, ila wewe mwenyewe unajifahamu uko vipi.
Panic. Yeah, sasa kama yeah, yani kweli kabisa. Mwanzoni of course I nini panicked.
Okay.
Sema hiki ni nini hiki? Ni nini hichi Mungu? Ila nika adjust, nikazoea, yeah, here I am. Kwa hiyo hata mtu sasa hivi anaambia ni wewe sio mtumishi wa Mungu, namwambia
Safi.
ndio kwanza naendelea kutoa nyimbo. Yaani ukiniambia hivyo ndio kwanza, yani ndio naendeleza kutoa nyimbo. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Yamepita mengi sana hapa.
Yeah.
Ningependa pia tuyaguse hayo kidogo.
Yeah.
Vile ambavyo yalikuwa yanaendelea.
Yeah.
Hongera kwanza kwa engagement.
Ah.
Pete sioni kwanza.
Ah.
Imeenda wapi? Imekuwa inachoma.
Ah.
Inasio ni pete ujue kweli.
Ah. Okay, let me make this name clear.
Ndio.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Yeah. So officially pete nitavalishwa kanisani. So siku wakiona imevalishwa pete kanisani ndio itakuwa official.
Okay. Okay. Na yule yule lakini.
Ya Mungu mengi. Unajua ya Mungu mengi eh? Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi.
Pinela. Kwa hiyo nataka kuniambia inawezekana ikawa kanisani mwingine.
Ya Mungu mengi. Mimi sipangi kesho yangu jamani. Au mimi napanga kesho yangu? Mimi sipangi kesho yangu. Ya Mungu mengi of course.
Okay.
Mimi naweza nikapanga lakini
Kwa ile ya mwanzoni haikuwa official.
haikuwa official cause
Kuna watu wengine wakasema ni kiki pia.
unajua cha nikwambie, of course haikuwa official cause alifanya kwa mapenzi yake, ila hajafika bado home, hajatoa mahari, process hazijaendelea, yani kwa hajajitambulisha bado, yani yeah.
Okay. Okay. Hajajitambulisha bado. Okay. Kwa hiyo siku ile hata wewe pia ulikuwa uko surprised.
Niko there.
Haukuwa unajua.
Yes, I was surprised like okay, yani hivyo.
Hasa watu wanasema kwamba wewe itakuwaje uko surprised wakati pete tuliona ilikutosha kwenye kidole chako.
Ilikutuza sasa sijui labda alipima.
Pinela.
Seriously, mimi mwenyewe sikujua chochote.
Lakini tuzungumze yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea baada ya pale, kwa sababu ilikuwa ni story kubwa, ilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nilikuwa na interviews nyingi kwenye TV, online TV, na ulikuwa uko wazi kabisa kwenye kufunguka hayo.
Yeah, nilipigwa interview. Yeah. Yes.
Haikukuumiza au wewe kama ndo ambavyo umesema mwanzo kwamba wewe kila kitu kwako, ila wewe unajijua uko vipi ndani
Yani hata mtu sasa hivi anijie na kubwa kiasi gani, as long as najijua nafanya nini, namtumikia Mungu halisi, sina matatizo na mtu.
kiasi gani? Okay. Okay. Sawa.
Yaani sina tatizo kabisa.
Da, Kwa hiyo nafasi iko wazi kwa sisi vijana ambao hatujaoa.
Jamani, si nimesema pete hadi madhabahuni.
Ndio hapo sasa watu na lengo la kuleta pete madhabahuni.
Pete madhabahuni jamani, pete officially itakuwa madhabahuni, sio chochoroni kwa kweli.
Madhabahuni ila sio uchochoroni huo. Sawa. Pinela, mi nimekuwa pia niko kwenye groups mbalimbali za za waimbaji tofauti tofauti.
Yes.
Kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea huko. Nimekuwa nipo huko, ni mwanachama mmoja ambaye niko kindakindaki sana katika.
Kindaki yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea, vitu vinaibuka sana. Lakini kuna kitu ambacho kimoja nilikuja kugundua, kumekuwa hakuna uhusiano mzuri wa kirafiki, kimuziki baina yako wewe na Irene Robert. Kuna tatizo gani? Ni nini ambacho kinafanya nyie msiive sana? Eti hem, tuambie bana. Yanazukaga mengi sana. Ni mwimbaji mwenzako yule.
Irene Robert. Irene Robert. Sina matatizo naye. Hey.
Sasa kwa nini mmekuwa mnaingia kwenye purukushani za hapa na pale?
Hatuna matatizo. Unajua aliyokutangulia ni amekutangulia tu.
Amekutangulia yeah.
Exactly. Ana kolabo nyingi, ana nyimbo nyingi, ana video nyingi.
Nyingi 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 ya
Ameshapiga ni step.
hatua kubwa ya.
Exactly. So nikisema kushindana naye, yani ni kitu ambacho I can't, cause na nyimbo tatu nimeanza juzi, sina yani yeah.
Okay. Juzi
Sijui, ila kwa yeye labda ndo anashindana, ila for me siwezi yani niko fresh kabisa na wala hata sina ubaya naye, yani hivyo.
Ashi. Wewe uko fresh kabisa. Okay.
Yeah.
Sawa. Tuje kwenye Nimebaki. Ni moja kati ya video nzuri sana kama kawaida yako huwa ukosei. Video nzuri sana lakini pia hata audio iko vizuri.
Yes.
Umesema kuna historia kwenye huo wimbo.
Nimebaki bwana. Nimebaki mpaka nacheka.
Wewe unaanza kucheka sasa kama.
Babangu wa kiroho Masanja alipost nini picha yangu ya namtunza Da Beatrice ya Mwaipaja nini pale, akaipost maskini Mungu kwa mapenzi yake, huyu ni mwanangu, yani mtumishi wa Mungu hivi na hivi.
Ile picha na yenyewe ilikuwa gumzo. Pesa. Yake mwenyewe. Ile picha ikazua gumzo kubwa sana kwenye Twitter huko, kwenye Instagram.
Ikazua gumzo kubwa, yani nikasema sasa hawa watu wanakani wanaongelea shepu kweli? Yaani mtu kabisa unakaa unaanza kucomment, unaandika essay na maandishi ya Biblia kisa shepu. Yaani sasa nikawa mimi najiuliza hivi ni kwamba hawakuona video zangu nilizokuwa navaa nguo za vile ama nini?
Yangu au ngoza
Hii tu picha. Kwa hiyo as a human nilikuwa so confused mwanzoni, then babangu wa kiroho akaniweka sawa, akaniambia focus kwa kile ambacho unafanya, achana nayo mambo mengine.
Okay.
Yeah. Yani kwa hiyo I need focus, here I am. So kipindi kile tukio hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea, nikawa peke yangu.
Okay.
Yeah. So from just nowhere hiyo
Idea ile.
nimebaki ikaja sasa kwangu. So ikaja tu nikaanza tu yani kuimba nimebaki nowhere from just nowhere, then nikasema wow, okay, nikaiandika, nikaandika, afu siku naipata hiyo nyimbo, kesho yake naingia studio. Sikupanga kabisa kutoa nyimbo, nilikuwa tunapanga nitoe EP na nifanye nini live nini concert this year, ila from nowhere nikasema sasa naingia studio, nikaiandika, nikaingia studio wiki hiyo hiyo nikafanya na video.
Yeah. Okay. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo
So ni nyimbo ambayo Imebeba ushuhuda wangu sana. Yeah.
Sawa. Na umezungumzia hapo masuala ya EP, lakini live hizo concert au live recording, vipi umejipanga vipi?
Yeah.
Zinakuja baada ya muda gani?
EP zinakuja, zipo njiani. Kuna EP, kuna live recording.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe una stock kubwa ukiachana na hizi nyimbo tatu tu ambazo tumekuwa tukienjoy.
Zipo njiani. Nina store kubwa lakini nikaona hii nyimbo hii imetoka kwa Mungu hii. Nikaiandika hapo, nikaingia studio, kaiachia.
Okay. Sawa. Kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili kuna mambo mengi sana yanayoendelea Pinela.
Yeah.
Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi ukawa tu wazi, kuna vitu gani ambavyo vinakukwaza zaidi kwenye tasnia ya uimbaji wa gospel?
Gospel. Vingi sana. Naweza nikaomba, yani ni vingi sana. Ila kikubwa ni kwamba hatunaga ushirikiano kabisa, yani hicho kitu sisi hatunaga kabisa.
Tuelezee vichache. Okay. Unajua kati ya waimbaji wengi ambao nimefanya nao interview iko kitu namba moja kwa.
Yani ushirikiano hatuna, kusapotiana, kutiana moyo, yani hicho kitu hakuna.
Kila mtu yuko kivyake, anafanya kazi, yuko busy na kazi zake.
Yes, it's yes, ushindani. Wakati hapo superstar ni Yesu tu, ila sisi tunagombania kuwa juu nini zaidi ya mwingine, na ni kitu ambacho sio sawa. Yeah.
Sasa unahisi ili hii tabaka au hiyo issue itoke, kipi kifanyike, au ni watu wenyewe tukubadilika binafsi?
Yani sio sawa. Kwa kweli ni watu wenyewe kubadilika, kwa sababu wao ni watumishi, wanapiga maombi kama kawaida. Ni nini shida? Ni kubadilika tu yani, yeah.
Okay.
Kubadilika.
Sawa. Umesema kwamba hii ya Nimebaki ni moja ya kazi ambayo imekuja tu automatically.
Yeah.
Kuna mpango wowote mwingine labda tunaweza tukategemea siku yoyote wimbo mwingine pia kutoka kwa Pinela?
Oh yes. Oh yes. After mwezi mmoja nitatoa sababu.
Sababu.
Yeah. Kwa yale matukio nilipata nyimbo hizi mbili.
Mbili.
So yani hizo mbili ni lazima zitoke. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na vipi, yani kumekuwa kuna vitu gani ambavyo vimekuwa vikiwa vinachelewesha kazi za Pinela kutoka mara kwa mara, labda kwa sababu ya ubize sana wa mambo mengi, ujasiriamali pia unachangia, au umeamua kujiwekea ratiba hiyo?
Yani mimi ni mtu ambaye kiukweli nafanya huduma kama wito.
Okay. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa sababu hauko busy sana huku Pinela.
Ehe. Yani si base huko yani, hata sijui nisemaje, yani sifanye ni kitu ambacho yani ndo kila kitu yani kiniingizie hela.
Sababu Okay.
Hapana, mimi ni mjasiriamali. Exactly, ni mfanya biashara.
Okay.
So hichi kitu nachofanya ni wito tu, yani ukiitwa ni umeitwa tu, yani hivyo.
Okay.
Yeah, sija base kivile cause nyimbo nazo nikipata nyimbo ndo naiandika, yani kwa kurelax.
Okay.
Yani kwa nini pressure inaanza kupanic mwezi huu sijui nitoe?
Concert hizi nini, mashow kuandaa makubwa.
No, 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 no. Yani I'm relaxed. Yani mimi ni mtu ambaye ina relax, huku nafanya huduma, huku nafanya biashara zangu, yani hivyo tu maisha yanaenda.
Vitu vingi. Sawa. Kumekuwa kuna comment nyingi sana juu yako Pinela. Na hii tunaweza kusema saa nyingine huwa si wa kulaumiwa wewe, labda wa kulaumiwa Mungu kwa jinsi ambavyo amekuumba. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mavazi ambayo unakuwa unavaa tofauti na vile ambavyo unawakilisha
Yes. Nini gospel?
neno gospel na jinsi watu ambavyo wamezoea.
Yeah.
Hii muda mwingine huwa inachangiwa na asili yako kumix, au hata kama ungekuwa haujamix pia ingekuwa ni hivyo hivyo.
Yani mimi I don't, yani siamini mavazi ndo matendo yangu.
Okay.
I don't believe that. So alafu pia ni mimi napenda fashion sana. Kwa hiyo ni kila trend ikija lazima nihusike nivae.
Lazima ihusike.
Kwa hiyo nikivaa na huu muonekano ndo kabisa maneno watu wanashusha hii. Sasa unashangaa, mbona jamani mimi nimevaa tu hivi jamani, kwani shida ni kuvaa? Yaani iko hivyo.
Watu wanaumia.
Watu wanaumia, yaani kuvaa kwangu watu wanaumia sana. Alafu sijui kwa nini, nini shida? Kwa sababu hata nikivaa nguo ndefu mpaka chini nitaonekana tu.
Chini. Utaonekana.
Yeah. Hivyo ndio nitaonekana tu.
Sawa, tukiwa tunaelekea kuhitimisha Pinela, tumetuelezea mipango nini, lakini watu wanataka wawe wanakufuatilia kila siku.
Yeah.
Kwa mitandao ya kijamii tunakupataje? Kwenye Instagram huko, tumuone Pinela, YouTube tuone video zake, kama Facebook, Twitter,
Okay. Instagram, YouTube, Facebook, Pinela Justin, kila sehemu.
Pinela. Okay.
Yes.
Ile Pinela official umeiacha au nimeona siku hizi kama iko kwa biashara vile?
Ile bwana, ile bwana, ile haikuwa ya kiutumishi. Ulikuwa unaona kiutumishi? Unatengenezwa mule mule.
Kwa hiyo
Hey, I'm telling you, unatengenezwa mule mule.
okay. Kwa hiyo kuna akaunti ambayo inabidi uziwekeweke zile za kiutumishi.
Sasa kiutumishi sasa, ule ulikuwa ni utoto, sijui nikusema ni ulikuwa utoto, sijui ndio ile kwamba yani mpaka sasa hivi sielewi kwa nini ile kaga vita.
Au ndo trend, maana nimesikia huko official ziko nyingi sana.
Yeah, official nani, official huyo, official ya.
Kwa hiyo sasa hivi ni Pinela Justin.
Yes, yes.
Pine kama Pine.
Yes. Pile. Kweli kabisa.
Nimeenjoy sana kufanya interview na wewe, lakini pia kuonana kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Asante sana. Thank you.
Tuburudishe kidogo na kibwagizo cha wimbo huu wa Nimebaki. Alafu video kama mbili hivi nimekuona huko mwenyewe. Ile umenizunguka huko peke yako.
Ipi na ipi? Amna bwana, kulikuwa kuna madasa pale mwisho ni mwisho. Unajua cha nikwambie, hii
Hii Nimebaki ndo kama hivyo ulivyosema. Nafikiri kwa sababu ya idea pia ya wimbo.
nimebaki, sikutaka kuicomplicate nianze kufanya hiki, na ningekuwa na uwezo ningefanya chumbani tu ile nyimbo.
Kutafuta watu.
Sema director na kazana, kuna moja mbili tatu hivyo, ila ingekuwa mimi hata kwenye simu ningerekodi ningeitoa. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu tuimbie hiyo Nimebaki. Sikia sauti.
Nimebaki na wewe tu, hakuna mwingine ila wewe tu. Nimebaki na wewe tu, hakuna mwingine ila wewe tu.
Hongera sana kwa sauti tu.
Thank you.
Sauti umejaliwa.
Barikiwe.
Unajua kuimba Pinela.
Asante sana. Thank you.
Chochote kwenda kwa watazamaji, mashabiki zako ambao wanakufuatilia, cha mwisho chochote kile unachotaka kuzungumza.
Nawapenda sana. Waendelee nini kusupport nini kazi ya Mungu. Yaani hicho hicho ndio kikubwa.
Okay. Sawa.
Kazi ya Mungu.
Supportiwe.
Hicho ndio kitu kikubwa.
Sawa. Asante sana.
Yeah.
Na shukrani sana pia kwa wewe mtazamaji ambaye tumekuwa nayo siku hii yote ya leo, na tumehitimisha hivyo na Pinela Justin, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Anafanya vizuri sana. Nyimbo zake pia zinafanya vizuri kwenye radio na TV, lakini pia hata kwenye social media huko zinafanya vizuri. Umefahamu mengi kutoka kwake, amekuwa muwazi, amefunguka, na fikiri pia umeenjoy kwa yale ambayo umeyasikia siku hii ya leo. Kazi yake endelea kusupport, nenda kwenye YouTube Pinela Justin, anapatikana kwa jina hilo, na hivi sasa ana wimbo wake mzuri sana ambao tunaenda kuhitimisha nao siku hii ya leo, unaitwa Nimebaki.
Nimebaki na wewe tu, hakuna mwingine ila wewe tu.